Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kagera, ndugu Faris Buruani amewaongoza waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Kikomero, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi katika harambee ya kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mchungaji iliyofanyika katika viwanja vya kanisa hilo na kuhudhuriwa na maelfu ya waumini wa kanisa hilo. Ndugu Faris Buruani aliyekuwa mgeni rasmi wa shughuli hiyo amewezesha kupatikana kwa kiasi cha shilingi milioni 7,200,000. Ndugu Faris ametoa kiasi cha shilingi milioni 2 taslimu kwa ajili ya kuwaunga mkono wanaushirika katika kujenga nyumba ya Bwana. Kabla ya harambee hiyo ilitanguliwa na ibada maalum. Tumsikilize Faris Buruani akizungumza wakati wa uwasilishaji wa mchango wake.
Unajua mimi baba mchungaji niwe mkweli katika jambo naliogopa duniani ni ahadi. Na ubigamba mterenganja shuba ngenda mbanza kumpige simu ziba zitapatikana. Mimi sitaki ahadi. Ahadi, na ukizingatia huu muda una mambo mengi. Haya mambo mengi haya yanaweza yakakuchanganya ukajikuta na simu umebadilisha laini. Japo mimi sitabadilisha. Mimi naomba niunge mkono kwa hapa kwa kutoa shilingi milioni. Hivi nilikuwa nimemaliza eh? Kwa kutoa shilingi milioni
Anamaliza.
eh?
Nasubiria ile kipepee.
Ngoja nitoe. Unajua risala ilikuwa inasema alichokuwezesha Mungu kuwa nacho. Na kutoa kuzuri, utoe uondoke moyo ukiwa safi, usiondoke ukiwa na manunguniko.
Safi.
Utajua kabiga ambapo Mungu wangu, ngoja nitoe nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa moyo wa upendo na kwa moyo wa shukurani, nitoe shilingi milioni 2 keshi.
Huo ndio Farisi. Amina.
Asante sana.
Mungu akubariki sana. Akukumbuke na wewe. Barikiwa.
Nikushukuru kwa mara nyingine. DJ subiri kidogo. Nikusubiri, nikushukuru kwa mara nyingine baba mchungaji.
Amen.
Kwa sadaka hii nyingine ambayo umeona tuishiriki kwa pamoja.
Ndio.
Sasa umesema nakulisha kwa kiasi gani?
Ndio.
Nikawa na tafakari nikasema najua umenipa heshima kubwa. Unajua ukiwa mgeni rasmi alafu katika shughuli hiyo na mbunge kaalikwa, maana yake umepewa heshima iliyopitiliza. Sasa maana yake kwa sababu na ofisi ya mbunge ipo,
Ndio.
naamini itakuja kulisha keki na itatoa.
Amen.
Sasa mimi kwa sababu sasa sijajua keki siwezi kuahidi. Unajua mimi sitoi ahadi.
Amen.
Mimi natoa.
Amen.
Kwa hiyo naomba nikulishe keki hii niliyokulisha kwa kiasi cha shilingi 50,000.
Amen. Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Kwa hiyo mimi nikishaondoka na wengine watakuja kulisha keki, lakini kwenye keki hatuahidi.
Amen. Ndio.
Kwenye keki tunatoa.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Ubarikiwe sana na Yesu aliye hai.
Asante sana.
Asante sana. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Asante sana.
50,000. Mungu akubariki sana mtumishi.
Asante sana. Jamani, tumefika milioni 7,100,000
Saba na.
Amen.
na 200,000. Maana yake shughuli ulionipa baba mchungaji nimeikamilisha kwa asilimia zaidi ya 100.
Amen. Barikiwe sana baba.
Orobona na basebi nebindi ni mbibasi.
Nebi ni longo.
Asante sana.
Amen. Amen. Kwa shilingi ngapi mheshimiwa? Amefanya mengi mpaka mimi nimebaki kutetemeka hapa.
Asante.
Tukate kwanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tukate pamoja. Mtakatifu. Amina.
Amen. Wow, makofi na vigelegele. Asante sana.